Institute of Research.
Mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya ameongoza zoezi kubwa la utoaji wa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi kupitia basari katika chuo cha kiufundi cha KMTC, hatua inayotajwa kuinua elimu katika eneo bunge lake.
Amesema kama uko na mtoto wa boarding wa day school na ako huko nje, afadhali ulete huyu mtoto asomee hapa a benefit, kwa sababu ukienda wale ambao wanaenda boarding ni wale ambao wameitwa huko.
Zoezi hilo limetajwa kuwa la matumaini na mabadiliko katika eneo la Mumias Mashariki, huku wanafunzi kutoka shule za msingi, sekondari, vyuo vikuu wakinufaika na ufadhili huo.
Na hata niliambia wewe mtu usiwahi tafuta mtu kwa ofisi ya CDF ati akutafutie basari. Nenyo lazima de FF za nyange hapa mdiru. When you empower that young through education, you have raised a family.
Jumla ya shilingi milioni 45 zimetolewa kama basari kupitia mradi wa NGCDF ikilenga kusaidia wanafunzi kutoka familia zisizojiweza. Wanafunzi wa mahitaji maalum kutoka kwa shule ya Rise and Shine pia walijumuishwa, huku wengine wakipata ufadhili kamili wa masomo na hata mafunzo ya udereva.
Naleta wale principals ambao the best performing schools kuwaongelesha. Naleta watoto kutoka different universities from Nairobi na walipia mandege na waleta wanakuja hapa. We are moving as one community.
Mbunge huyo sasa ameweka malengo mapya kuhakikisha wanafunzi zaidi ya 1300 kutoka eneo hilo wanajiunga na vyuo vikuu mwaka huu, licha ya kuwa eneo hilo hutegemea shule za kutwa. Salasya amesema ataendelea kushinikiza maendeleo ya elimu, akisisitiza kuwa mustakabali wa Mumias Mashariki ni ahadi ambayo hataivunja.
Kwa sababu tuko na program ya boarding ya watoto wa form 4. Pia tuko na focus ya kupeleka wote katika chuo kikuu. So mimi nataka form 4 wale walimu kama we need to do something. Tumepeleka watoto direct to the university.
Hakikisha ni kwamba kila mzazi ahakikishe mtoto ameingia shuleni.
Nikiripotia runinga ya Mwananchi Tandao TV kutoka kaunti ya Kakamega, mtazamo wa Dira, langu jina ni Michael Sifuna.